Hii ikawa jioni, hii ikawa asubuhi, siku ya tano jamani. Siku ya tano leo, kesho ni siku ya sita, kesho kutwa wanapata chanjo ya kwanza ya Newcastle. Hapa unavyowaona hakuna kifo, wote wako salama kabisa. Unaona eh? Hakuna kifo, yani hakuna kifo, wote wako salama kabisa, salimini. Unaona wako busy na chakula. Leo nataka niwaongezee beseni moja leo. Lakini ngoja kwanza wamalize malize kile cha kwenye beseni kile vizuri, alafu niwekee chakula kipya. Hatuna kifo jamani. Mungu ni mwaminifu, tuna zero death mpaka hapa na hatutegemei kupata. Na hatukihitaji, of course, hatukihitaji kabisa. Yeah, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda na tutaendelea kushinda. Sawa. Wanaendelea vizuri kabisa. Hawa ni backbone. Kundi la tatu. Kundi la pili ndio hilo leo watu wameanza kununua. Ingawa sisi hatujatangaza, lakini watu wamekuja wanaomba tuwauzie, basi tumwambie chagua mwenyewe ukilizika, lakini bei yetu ni constant. Wameanza kununua leo, Mungu ni mwaminifu. Na sisi hatuandiki tangazo bado mpaka tulizike wenyewe tuone kwamba hawa sasa hata tukitangaza mteja hatalalamika, then ndo tutawaandikia tangazo. Lakini wenyewe wameanza kuja, wanatujua, wanatuamini, wanajua kazi yetu. Sawa. Fuga nasi, kujiunga na grupu, chukua hiyo namba hapo afu tupigie. Usitume ujumbe kwenye WhatsApp, wewe tupigie. Ukituma ujumbe hatutakujibu. Tupigie tukupe utaratibu wa kujiunga kwenye group. Sawa ndugu. Ikimpendeza Mungu, Jumatatu au Jumanne tutaingiza Sasso na broiler kwa pamoja. Je, Sasso na broiler wanaweza wakafugwa pamoja? Ndo swali hilo. Na nimekuwa nikifuga hapa mara nyingi, tukiangalia kwenye video zangu utaona nimewafuga pamoja, lakini swali bado linakuja. Je, Sasso na broiler wanaweza wakafugwa pamoja? Jibu ni ndio. Kwa wiki mbili za mwanzo wanaweza wakafugwa pamoja. Yeah. Wanaweza wakafugwa pamoja, lakini baadaye unawatenga kwa sababu broiler wanahitaji wapate chakula cha grower, wakati sasa wanaendelea na starter mpaka wafunge mwezi. Kwa hiyo lazima uwatenge ili kwamba kila kundi liweze kupata chakula cha aina yake. Tunaelewana wadau? Me, I love you so much. I love you so, so, so much. Nawapenda sana. Ninawapenda tena. Nawapenda sana. Na ninawapenda tena. Karibuni kwenye live yetu leo TikTok. Tutakuwa tunazungumzia umuhimu wa majivu kwa kuku. Kuna umuhimu gani wa majivu kwa kuku? Lakini watu mnajua majivu yana umuhimu hata kwa sisi binadamu, si ndio? Majivu ni magadi, majivu ni mbolea. Wewe chukua jivu lile weka kwenye mashina yako ya mboga za maboga, utapenda hiyo mboga itakavyotenga, unaelewa eh? Kwa hiyo tunaenda kujifunza leo kwenye live yetu ya TikTok ili tujue na tuweze kutumia. Tunaelewana? Hizo ni tiba asili. Majivu nilikuwa nikimuona bibi yangu akitumia kwa kuku. Wakati vile niko mdogo shule ya msingi, nilikuwa nikimuona bibi yangu akitumia kwa kuku. Na nilikuwa namuhoji sana maswali kwa sababu niliishi sana na bibi. Kwa hiyo vitu vingi vya ufugaji fugaji, kupanda panda mara matunda mara nini nimejifunza kwa bibi yangu. So na mimi nataka leo nikwambie nini umuhimu wa majivu kupitia live yetu kwenye TikTok Kadala Blessed kuanzia saa 2:30 leo usiku. Karibia, karibia, fuga nasi. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Tunawapenda sana jamani. Love you so much.